Baada ya hafla ya Markaz Nur kukamilika katika ukumbi huu wa Lohana katika kaunti ya Mombasa, ungana nami tusikie baadhi ya maoni kutoka kwa wazazi pamoja na viongozi waliohudhuria katika hafla hii, tukiwauliza swali kuu ambalo li kutokamana na usemi uliotoka kwake mgeni wa heshima Dr. Islam Muhammad kuhusiana na kile ambacho ameomba wazazi pamoja na taasisi za kiserikali kupeana fursa adhimu kwa wanafunzi pamoja na madrasa kupata wakati mzuri wa kuelimika. Lakini usemi huu pia ukaungwa mkono na waziri wa elimu katika kaunti ya Mombasa Dr. Mbwarali Kame. Ungana nami Mohamed Atibu Abdallah tukikuletea semi hizi kutoka kwa waliohudhuria hafla hii.
Ni umuhimu sana watoto wetu watakuwa kwenye elimu ya dini, ni umuhimu sana kwa kizazi kitakachokuja cha nyuma. Inshallah tumefurahi sana na tumeona watoto waliohifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu awabariki na kila la kheri inshallah. Wa shukran.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa baad. Tumefurahi hafla hii ambayo kwamba imefanywa katika eneo kama hili ya Markaz Nur ikijumuisha na marakizi zingine ambazo kwamba ziko chini ya mwavuli huo, na wazazi wameweza kuja na kushuhudia juhudi ambazo kwamba walimu wamefanya pamoja na watoto wao, na bila shaka ni ishara nzuri katika jamii, inaonyesha mwelekeo wa mustakbal wa watoto wetu, future yao ni nzuri. Watoto wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, watoto wanapewa maadili, ni jambo la kufurahisha kwa hakika. Hatuna zaidi ila tunazidi kuombea walimu kama hawa ambao kwamba mchango wao ni mkubwa sana kwa watoto kufaulu. Mwenyezi Mungu awazidishie na ajalie katika mizani ya hasanati yao, na wazazi tuendelee kuhimiza na kuwashika watoto wetu ili wawe ni wenye kupata mafundisho ya kidini. Ama mazungumzo ambayo kwamba amezungumza Dr. Islam, wallahi ni mazungumzo ambayo kwamba tunayafiki 100%. Challenge ambayo kwamba ametoa miaka ya nyuma walisoma, na hizi tisho ambazo kwamba tunaona zimekithiri kwa watoto za Jumamosi, Jumapili, zama zao hazikuwepo, lakini madaktari walipatikana, mainjinia walipatikana, mapilot walipatikana. Mbona mpaka leo hii ilionekane watoto ni wenye kusoma, wawe ni wenye kupunguziwa nafasi ya kusoma dini yao, ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, ya kupunguza wakati wa kwenda madrasa? Ni jambo ambalo kwamba kama jamii ipo haja tuwe ni wenye kushikana mikono na kuliunga mkono. Na tushukuru pia waziri wa elimu wa kaunti hii ya Mombasa alikuwepo na akaunga mkono iwapo wazazi watakubaliana kuwa wako tayari jambo kama hilo, basi yeye na kaunti ya Mombasa wako tayari kushirikiana ili watoto wawe ni wenye kupata malezi. Ni jambo la kufurahisha.
Hongera kwanza kwa Marakiz Nur al-Islamia. Mashallah, sote leo tumefurahi, hafla ilikuwa mzuri, na kwa juhudi ya mwenyekiti wa marakiz hizi Sheikh Saleh Awadh, Mungu amuhifadhi, na juhudi zao kubwa pamoja na wenzake na Khalid, mashallah, hakika kazi nzuri imefanyika na tumeona vile watoto wanavyosoma Qur'ani vizuri na mafunzo ya taalim wamesoma mashallah, na hii inaonyesha kwamba juhudi kubwa imefanywa na walimu wao. Walimu pia lazima tuwapatie hongera kwa kazi kubwa waliofanya. Kitu cha msingi hapa ningependa kusisitiza mnaonisikiliza kwamba haya mambo hayakufaulu vivi hivi, isipokuwa hapa kuna ushirikiano baina ya wazazi na walimu na mudaraa za hizi marakiz. Yani tukiangalia Markaz Nur iliyoko hapa Congo Boys na iliyoko Spaki na ile kule Mtondia ya Tahfidh, mashallah, kwa kweli zote zimewajibika kwa juhudi zao, na heko kubwa ama hongera kubwa ni kwa hawa wasimamizi, kisha vile vile na wazazi, msiwaache vivi hivi hawa wasimamizi. Lazima hapa kupatikane ushirikiano baina ya wazazi na walimu. Wazazi na walimu wakishirikiana, ndipo pale watoto nao wanakwenda vizuri. Na jukumu hili wasiwaachiwe wazazi tu, walimu peke yao au mudara katika hizi madaris, bali vile vile wazazi wajukumike. Endapo watoto wamerudi majumbani mwao wana homework, wajibati manzil, wazazi pia washughulike, wajue kwamba leo mtoto wangu leo amefunzwa nini kule Congo Boys, au kama ni Spaki vile vile, awe mzazi atakuwa na hamu, sio kila kitu aachiwe tu kwa kuwa wewe mzazi umemtoa mtoto wako umpeleka madrasa au maraki za tahfidh, lakini hujui amefika wapi. Na akija likizo vile vile msitoe nafasi ya hawa watoto kubakia hivi hivi. Na yawezekana kila kitu, kwa sababu taalimi za dini ndio kila kitu. Kufaulu kwa mtoto shule primary school ama secondary school ni kupitia kwa madrasa. Endapo mtoto amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kule shule huwa hana shida yote.
Matatizo makubwa watoto wetu wafeli kwa sababu leo tumeacha dini. Lakini iwapo tutashirikiana Jumamosi zote na Jumapili zote, watoto washughulike na madrasa, kazi za shule iwe ni shule, from Monday to Friday iwe ni shule, na siku za Jumamosi na Jumapili tujaze madaris na tahfidhi, watoto wahifadhishwe Quran. Wanapohifadhi Quran basi inakuwa na mengine yote ni usahali kwao kutekeleza. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, sisi tunamsapoti Dr. Mbarali kwa juhudi zake vile vile kama alivyosisitiza kwamba hii ni wajibu na katika Wizara ya Education kwamba watoto hawakatazwi kwenda madrasa Jumamosi Jumapili, bali baadhi ya wazazi ndio hutaka kulazimisha watoto waende kasome tuition, lakini hakuna ziada ya tuition kama Quran. Quran ndio tuition ya mwanzo inayomfanya mtoto awe na istiqama, inayomfanya mtoto awe na fahamu mzuri kuweza kufahamu, na mtu hawezi kufaulu ikiwa hatashikamana na Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tupe kipaumbele Quran na hadithi za Mtume na mafunzo ya dini, kisha na kule shule ndio tutaweza kufaulu ikiwa huku tumeweka yani ihtimamu yetu zaidi kwenye mafunzo ya dini na katika madarisi zetu, alafu na shule iwe number 2. Number 1 turakiz katika masala ya taalimu za dini, kisha namba 2 tuingie katika masomo ya dunia. Na zote hizo ni muhimu, tunazihitajia, lakini hatuwezi kufaulu katika dunia hii mpaka kwanza tupe mbele akhira yetu ambayo kwamba ni mafunzo yetu ya dini na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la kwanza, napenda kuwapongeza wasimamizi wa Marakiz Nur Al-Islamia na walimu na wazazi na wanafunzi kwa kazi nzuri sana ambayo tumeshuhudia leo sisi katika hafla hii. Mungu awabariki, awajaze kheri, Allahumma barik. Mungu awafungulie kheri fi dunia wal akhirah. Kuhusiana na swala hili nyeti, hili limekuwa ni donda sugu hapa Mombasa bali Kenya nzima. Na leo mgeni kinara katika hafla hii Dr. Islam amelizungumzia kama swala muhimu ambalo linafaa kupewa kipaumbele na kila Muislamu na washikadau wote. Vile vile waziri wa elimu katika kaunti ya Mombasa ndugu yetu Dr. Abu Yasir Mbarali ameweza kulisisitiza na kulitilia nguvu na kutoa mapendekezo ya namna ya kufanya kama Waislamu juu ya swala hili. Na hivi sasa yataka ifahamike ya kuwa sisi kama Waislamu tuna jukumu kubwa ya kuhakikisha ya kuwa watoto wetu wasoma dini yao kikamilifu bila kutatizwa na masomo ya shule.
Kwa hakika mazungumzo aliyozungumza mgeni wetu wa leo, mgeni wa heshima Sheikh Dr. Islam Muhammad Salim, ni maneno mazito, kwa sababu watoto wengi huzuilika kupata fursa ya kuja markaz mapema au siku ya Jumamosi, Jumapili, wengine pia huwa hawaji. Na kulingana na waziri wetu, ikiwa ataifanyia kazi na ametuahidi kwa inshallah ataliendea mbio jambo hili, aliondoshe, lakini kwa ushirikiano wa wazazi, kwa sababu mara nyingine wazazi wenyewe ndio wanaosababisha wale watoto waende mashule. Kwa hiyo ikiwa wazazi watakaa ngumu wote na watoto watapata kuja madrasa, watafaidika na elimu ya dini na elimu ya dunia. Kwa hivyo mambo yatakuwa kama vile ambavyo sisi tunatarajia yawe, watoto wapate elimu zote mbili. Maanake wako ambao wamefaidika katika elimu ya dini na elimu ya dunia, na sasa hivi waendelee na masomo yao. Na ikiwa watapata fursa kama hii kubwa ya kuja Jumamosi na Jumapili na kutoka mapema, basi inshallah Mwenyezi Mungu atayafanya mambo yote yawe sahali na wafaulu katika dunia yao na akhera yao inshallah.
Kabisa kama tulivyoshuhudia hafla imekuwa mzuri, wazazi wameweza kuitikia. Sisi tuna kariri lile ambalo limezungumzwa, watilie maanani yale yaliyozungumzwa na Dr. Islam vile vile na waziri, kwa sababu hutuba ya wanafunzi wetu leo imehimiza changamoto ambazo tunakumbana nazo kama madrasa hapa nchini. Madrasa zimekuwa sasa zinaelekea mfumo wa madrasa kama za Kikristo, Jumamosi na Jumapili. Wakati Jumatatu tunasoma, Jumanne tunasoma, Alhamisi, lakini watoto kama wale hawapatikani kwa kulemewa na shule. Kwa hivyo jamii kwa jumla ya Mombasa tunawahusia tuzingatie hili suala, kwa sababu tunaelekea kuwapa watoto wetu elimu ya dini chache ambayo haitawasaidia katika mustakabali wao. Lazima tuwe imara, tushikane pamoja kuokoa mujtama wa watoto wetu.
Pengine ndugu yangu Sheikh Talal, kauli yako tu kwa ufupi.
Naam, tashukuru. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi, amma ba'd. La kwanza tunashukuru Al-Haajar TV kwa kuja kufanikisha hafla kama yetu hii, na la pili twashukuru wazazi pamoja na wanafunzi, walimu Na mujtamaa wote kwa ujumla kwa kushirikiana nasi katika hafla kama yetu hii tuliofanya leo. Insha Allah tunachohimiza wazazi waweze kufanya bidii zaidi kuleta watoto wao madaris, wasome dini yao, wajue mtume wao, wajue kitabu chao ni kipi, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yapi, makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yapi. Kwa hivyo kwa ufupi ni yote kuwashukuru wazazi katika kufanikisha hafla kama hii pamoja na idara kuu, na la mwisho pia kushukuru tena Al-Haajar TV kwa kushirikiana na sisi katika hafla kama hii kutuwekea live. Jazakumullahu khairan.
Vile vile tutachukua fursa kubwa kama hii kuwashukuru ndugu zetu wa Al-Haajar. Kwa hakika hatuna fadhila za kuwalipa. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote anayekufanyia wema basi ni umlipe, na ikiwa huna la kumlipa basi muombe dua. Sisi tuwaombea dua inshallah. Kituo kama hichi kizidi kukua na kizidi kuenea na kizidi kuelimisha watu, na tuwaombea kila la kheri kuanzia walioko juu mpaka walioko chini, na hatuna la zaidi la kuwashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwalipa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, ndio kauli za baadhi ya waliohudhuria hafla hii ya Markaz Nur zikifungwa na usemi kutoka kwa mwenyekiti wa taasisi ya Markaz Nur, branch zote tatu, maeneo ya Congo Boys, maeneo ya Spaki pamoja na markaz ambayo iko katika eneo la Mtondia katika kaunti ya Kilifi pale, wote wakiunga mkono semi zilizotolewa na mgeni rasmi Dr. Islam Muhammad pamoja na waziri wa elimu katika kaunti ya Mombasa Dr. Morali Kame, wao wakiunga mkono lile wazo la kuwa wanahitaji zaidi madrasa ama taasisi pamoja na wanafunzi wa madrasa kupewa fursa kwa ajili ya kupata wakati mzuri wa kuisoma na kuifahamu dini yao. Kutoka kwa serikali ni ombi kwao kuwa serikali izingatie muda na wakati mzuri kuwapa wanafunzi wa madrasa ili wapate kuifahamu dini yao. Kutoka hapa katika ukumbi huu wa Lohana katika kaunti ya Mombasa ambapo kumefanyika hafla ya Markaz Nur, langu jina nilikuwa Mohamed Atibu Abdallah, tukikupeperushia matangazo haya moja kwa moja mubashara, nikishukuru kikosi kizima cha kazi, Abdul Ghaffar Yusuf Abdi akiwa nyuma ya kamera, Abdurrahman Alui akiwa kwenye production, bila kumsahau ndugu yangu Abu Adasa na Azlan Aidarusa wakiwa wanakuchanganyia picha kuhakikisha kila kitu kiko sawa sawia.
Ya Jua TV kiangalia, tuitizameni jamani kwa shime Al-Haajar TV. Ya Ilahi ya Qahari tudumishie TV yetu Hajari tuangalie. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.